Naomba dakika zako chache sana unisikilize ninachotaka kuongea siku ya leo. Najua tunaufahamu sana huu mstari unaosema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Fedha na dhahabu ni mali. Okay? Ni mali ya Mungu. Sawa. Hili neno linasema ukweli kabisa. Kwa sababu hakuna binadamu yeyote aliyeondoka duniani. Mwanadamu akitoweka duniani, hakuna ambaye anaondoka na fedha zake na mali zake, kama ana nyumba, kama ana viwanja, kama ana mahela, ana mabiashara. Hakuna binadamu yoyote anayeondoka dunia hii anaondoka na mali zake, anaondoka na fedha zake, anahamia ule upande wa pili na fedha zake. Hakuna. Hakuna. Hivi vitu lazima vitahamia kwa mtu mwingine. Hautaondoka navyo wakati unaondoka duniani. Either vitahamia kwa mtu mwingine, either kwa kuuza, vitahamia labda kwa kurithi, labda unamrithisha basi sijui nani watoto wako, sijui na ndugu zako, sijui. Either labda umepoteza, ila bado vitahamia. Jinsi miaka inavyoenda, hautomiliki tena wewe. Atakuja kumiliki mtu mwingine baada ya kuondoka duniani, au labda wewe umeamua tu hivyo hivyo. Sasa bado tunabaki kwamba hili neno ni sahihi. Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayemiliki fedha na dhahabu tulizonazo na mali zote tulizonazo hapa dunia hii. Ni Mungu pekee mwenye hivi vitu. Pia Mungu huwa anatubariki, anatupa baraka. Anatubariki hizi fedha tunazozihitaji, mali tunazozihitaji, manyumba sio manini. Mungu anatubarikia navyo, akitegemea hata kwa sehemu tutafanya kitu katika ufalme wake. Tutafanya kitu katika ufalme wake. Tutoe mfano kampuni. Sijui kwa nini napenda kutoa mfano wa kampuni, lakini tutoe mfano kama kampuni. Kuna watu ambao wana own kampuni, wanaimiliki ile kampuni. Wengine wanamiliki kampuni, wanaajiri watu wengine, kama niseme management, ifanye kazi hizo pesa zake na vitu kama hivyo, na ili mwisho wa siku apate faida. Sasa anayemiliki hiyo kampuni tumweke pale Mungu ndo anayemiliki. Mungu pale. Hii management iliyoajiriwa na hawa wamiliki, hii management ni sisi. Ni sisi. Sisi ndio watumishi. Kiuhalisia hatumiliki hizi fedha wala hizi mali tulizo nazo. Hizi nyumba tulizo nazo, haya makampuni tulionayo, hizi biashara tulizo nazo, fedha katika uhalisia sisi hatuzimiliki. Mungu ndiye mmiliki wa hivi vyote. Sisi ni management. Sisi ni watumishi, ndio huwa tunatumia katika matumizi yetu wenyewe, lakini hatutakiwi kusahau ufalme wa Mungu. Ndio maana utakuta kuna watu wengine wanabarikiwa kutwa, wengine hata sio watu wa Mungu, lakini utakuta wanafanya kitu katika ufalme wa Mungu. Utakuta mwingine anajenga hospitali, mwingine anatoa madawati kwa watu ambao vijijini, shule ambazo hazina madawati. Mwingine anasaidia wagonjwa aina fulani, anatoa pesa hii kwa ajili ya wagonjwa aina fulani. Mwingine anasaidia labda yatima, labda mwingine anasaidia wajane, labda mwingine anasaidia kitu fulani kwenye jamii. Yaani kuna vitu ambavyo mtu utakuwa unafanya vinafanya kitu katika ufalme wa Mungu. Mungu anaona hii channel ni nzuri, inafika mahali Mungu anaiamini channel yako. Anajua kabisa kuna uhakika hapa, mimi nikiachilia baraka zangu, kuna uwezekano mkubwa wa huyu mtu kufanya kitu katika ufalme wake. Najua ndio una matumizi yako mwenyewe, una mipango yako mwenyewe, lakini kwa nini unaweka mipango ya Mungu pembeni? Kwa nini? Kwa nini ufanye chochote? Kwa nini ufanye yaani, sio lazima ufanye kitu kikubwa, but just do something for God. Do something in the kingdom of God. Fanya kitu katika ufalme wa Mungu. Umimi unakufanya hata wewe usibarikiwe.
I'm telling you, umimi unakufanya hata wewe Mungu asikuamini, asikubariki. Siongelee kuhusu sadaka za Jumapili, hapana. Iko ni kitu kingine. Naongelea kufanya kitu katika ufalme wa Mungu tofauti na sadaka za Jumapili. Unafikiri kwamba hizo sadaka za Jumapili unazozitoa ndio umefanya kitu katika ufalme wa Mungu? Huenda kawa inaweza ikawa mojawapo, lakini it's not the main topic inayoongelea hapa. Sadaka wewe kwako ni kitu ambacho ni cha muhimu kwa ajili yako. Kutoa sadaka ni kitu cha muhimu kwa ajili yako. Lakini kuna ile hali ya tofauti, utoaji wa namna tofauti kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sio lazima iwe kanisani tu. Sio lazima yawe mambo tu ya kanisani, hapana. Inaweza ikawa moja ya mambo ya kanisani, ila pia inaweza kuwa mambo fulani ambayo ya kijamii, ambayo yatakuwa yamesaidia watu. Ni mojawapo ya kazi ambayo utakuwa umeifanya katika ufalme wa Mungu. Sababu sisi ni watumishi wake. Utoaji ni sehemu ya utumishi. Sisi ni watumishi. Tunapita hapa. Hivi vitu tulivyo navyo si mali zetu, ni mali ya Mungu. Fanya kitu kwenye ufalme wa Mungu utanikumbuka. Kuna ule upande wa pili ambao tunaenda baada ya kuondoka hapa duniani. Itaonyesha wazi kwamba ulikuwa mali zako, vitu vyako, mali zako zilikuwa hazitumiki katika ufalme wa Mungu. Uwezi amini utaviacha hapa. Kwa muda utakaopewa na Mungu wa kuishi, mali zako zitatumikaje pia katika ufalme wa Mungu? Katika upande wa pili, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili tu ya Mungu. Kwa ajili tu ya Mungu. Hichi kipindi utakachoishi, sawa, watarithi, sawa, utauza, haya. Lakini katika hicho kipindi ambacho uko nazo, katika hicho kipindi ambacho utabarikiwa kuzimiliki, utafanya ndio kwa sehemu kwa ajili yako labda na matumizi yako ulionayo, lakini katika ufalme wa Mungu utakuwa umefanya nini? Katika huu upande wa pili utakuwa umefanya nini? Katika hicho kipindi Mungu atachokubarikia kuwa na hivyo, katika huo wakati utafanya nini kuhusu ufalme wa Mungu? Mali zako zitatumika vipi katika ufalme wa Mungu? Naomba ulitafakari hili jambo kwa kina, kwa kina sana. Na kitu kimoja ambacho kitakusaidia kama ukijua kwamba vitu ulivyo navyo ni mali ya Mungu, ukiwa na uhakika huo wa kwamba anayekupea mkate wa kila siku, anayekupa riziki ni Mungu, kuna vitu utaepuka, kuna dhambi fulani ndogo ndogo utaepuka za hela. Utaepuka kudhulumu, utaepuka kukwepa kodi kama mtu na kodi. Kuna vitu utaviepuka vya fedha ambavyo ni vidhambi dhambi. Kama ukiwa una uhakika wa nani anayekupa hiyo riziki, wa nani anayekupa hizo fedha, anayekupa mali, kuna dhambi utaepuka. Nitahitimisha kusema hivi, sisi ni watumishi wa Mungu. Mmiliki wa hivi vitu, fedha na mali na kila kitu tulivyo navyo ni Mungu pekee. Tungekuwa sisi ni wamiliki, basi wakati wa kuondoka duniani tungeondoka navyo. Lakini katika kipindi ambacho mtu uko duniani umebarikiwa na Mungu, hizi mali, fedha tulizonazo, basi jaribu hata kufanya kitu katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni mojawapo ya siri ya ongezeko kwenye maisha yako. Mimi naomba tu nikukumbushie katika hilo eneo. Kwa hakika tutampendeza Mungu na atapendezwa nasi. Ni hayo tu. Ni maombi yangu Mungu atusaidie sote tufanye sawa sawa na mapenzi yake. Mungu akubariki sana. Shalom.